Tambua eneo lililodhibitiwa. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 28 hadi wa 30. Hebu sema, maana hawa ni taifa wasio na shauri, wala fahamu hamna ndani yao. Sema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje watu 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Amen. Katika mafungu haya yako mambo ya msingi ndio tuyaangalie hapa, ambayo yanaweza yakawa faida kwetu na kujua kule ambako tunaelekea. Nyakati hizi taifa la Israeli walikuwa wakienda vitani, wanapigwa, wanapigwa mpaka kuchukuliwa mateka na kuwa watumwa. Unaposoma maandiko haya, anasema hili ni taifa wasio na shauri. Anasema wala fahamu hamna ndani yao. Lakini anasema laiti wangekuwa na akili. Turudie maneno haya, laiti wangekuwa na akili. Amen. Unaposoma huku chini, anasema wangetafakari mwisho wao, mmoja wao angefukuza watu 1,000 na wawili wangefukuza watu wangapi? 10,000. Unapoangalia kwa jicho la rohoni, unaanza kuona palikuwa pana mahusiano kati ya matumizi ya akili na uwezo ulio ndani yao. Narudia tena, palikuwa pana mahusiano kati ya akili na uwezo ulio ndani yao. Alichokifanya shetani hapa, anasema laiti wangekuwa na akili. Nini tafsiri yake? Maana yake alidhibiti akili. Tuna wasomi waliomaliza degree, masters, PhD, lakini wamedhibitiwa akili. Sasa ule uwezo ulioko ndani kuutumia hatuuoni tena. Unaanza kukuta watu hawa ambao ulitegemea leo kwenye mkimbizano wangekuwa majibu, leo wanafanyika kuwa maswali. Kwa hiyo shetani hakukimbilia kwenye uwezo kupambana na wewe, alikimbilia kwenye akili. Kama akili iko vizuri, huu uwezo unaweza ukautumia popote na ukaleta matokeo. Lakini nenda kaangalia hapa kinachotokea, hawa jamaa, wewe wa kawaida akili imedhibitiwa. Lakini ukiangalia hawa jamaa nguvu walionayo, mtu mmoja anaweza akakabili watu 1,000. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kukimbia kimbia kwa sababu akili imedhibitiwa. Hebu sema akili imedhibitiwa. Amen. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 45, maandiko yanasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Amen. Unafikiri kama wangeenda na akili yao ile ya kawaida kupokea nguvu, nini kingetokea? Na kwa nini maandiko yaseme akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko? Tunaelewana watu wa Mungu? Mimi nilitegemea hata wasomi wanapograduate, yani kabla hawajaingia mtaani waje madhabahuni, akili itengenezwe. Amen. Kwa hiyo unakuta sasa umetoka na akili ya kishule shule umeingia kule mtaani. Mimi nasema in the mighty name of Jesus, Bwana atengeneze akili za vijana walioko mahali hapa. Kama mtu mmoja na uwezo wa kupambana na watu 1,000 na wakiwa wawili wanaweza wakapambana na watu 10,000, kwa nini nisirejee hiyo?
Ni